Sasa hivi Dar es Salaam joto ni kali sana. Imagine temperature ni degree centigrade 35 nje. Sio mchezo. Sasa nitaka kuongelea some tips za namna gani unaweza ukaimprove performance ya AC yako hasa kipindi hichi cha joto kali sana Dar es Salaam. Of course, mnatakiwa tu mjue kwamba temperature Dar es Salaam mara nyingi huwa inasababishwa na humidity. We are experiencing some hot humidity here. Ndio maana unakuta hata ukienda kuoga sijui nini, bado una experience joto kali. Hata kama hamna jua ni kwa sababu ni kuna humidity. Sasa kipindi hichi humidity ni kali zaidi kwa sababu ni kipindi ambacho tunatarajia kuanza kupata mvua. Kwa hiyo amini miezi michache tunatarajia kupata mvua. Kwa hiyo kwa sababu ni kipindi ambacho mvua zitajitengeneza, ndio maana unaona hali kama hii hapa, very hot humidity inakuwa created kwa ajili ya kutengeneza mvua, lakini tu naturally tu mazingira ya pwani yana changamoto hiyo ya kuwa na humidity ambayo ni hot. Now unaendesha gari huko barabarani, aidha unatumia hata AC tu ya kawaida ya majumbani, lakini unaona kidogo performance yake haiko vizuri. Sasa ili upate a very proper performance ya air conditioning system yako, hasa kupata ubaridi ambao ni wa kutosha, unatakiwa uhakikishe vitu vifuatavyo. Kwanza unatakiwa uhakikishe kwamba AC system yako iko na gesi ambayo ipo at appropriate level. Isizidi sana, yani usiwe na gesi nyingi kwenye AC system yako, lakini pia unasiwe na gesi ndogo sana. Ukiwa na gesi nyingi kwenye system yako, maana yake itapelekea system yako underperform, kwa sababu maana yake itakuwa haipati chance ya kupumua na kupata na kufanya condenser iweze kuipoza joto ile ya gesi to the appropriate level ya kuifanya iweze kutoa baridi ya kutosha inapofika kwenye evaporate. Kwa sababu gesi yote inapokuwa compressed inatengeneza joto, au kitu chochote kinapokuwa compressed kinatengeneza joto. Kwa hiyo sasa kikiwa kikingi, ni gesi ikiwa ni nyingi kuliko volume inayotakiwa kwenye system, maana yake itakuwa haipoi kwa haraka pindi inapokuwa ni jua kali, lakini pia condenser itakuwa haina space extra kwa ajili ya kuweza kuaccommodate the gas ambayo imesha expand kutokana na temperature kwa ajili ya, I mean, gesi ambayo itakuwa ime expand kwa sababu gesi ikikutana na joto kali pia ina expand na yenyewe. Kwa hiyo iki expand ile volume yake maana yake inaongezeka. So kama kwenye system tayari kuna gesi nyingi alafu na yenyewe ika expand, maana yake more problem is created kwenye system na kuifanya ile condenser ishindwe kuipoza vizuri gesi ambayo imeshakuwa ya moto pindi inapokuwa compressed, hivyo na kupelekea performance ya AC yako pia isiwe nzuri. Kwa hilo ni kitu ambacho unatakiwa ufahamu kwa wale ambao of course wanapeleka magari yao kwa mafundi, wanatakiwa wajue hicho kitu kwamba wahakikishe system zao haziwekewi gesi nyingi kwa kiasi cha kufanya sasa gari ianze kupata shida kidogo kwenye system yake ya AC. Kingine lazima tujue kuhakikisha kwamba AC ina gesi ambayo si ndogo. Gesi ikiwa ndogo pia utaona pia gari ina struggle AC yake kuperform vizuri. Hasa na gesi ikiwa ndogo utaijuaje? Kwenye gari yako ukienda pale kwenye zile lines ambazo zinapitisha gesi ya AC, utaona somewhere kuna kiglasi fulani hivi kinaitwa sight glass. Ukiona, if you are paying attention to that sight glass, ukiangalia utakuta sight glass yako inatengeneza some air bubble, some bubbles au I mean some bubbles au tunaita mapovu forms. Kwa hiyo ukikuta charge, I mean, nini, sight glass yako inaonyesha mapovu, basi wakati AC inafanya kazi, I mean, basi ujue basi una changamoto ya gesi yako kuwa below the required volume. Kwa hiyo unaweza ukafanya top off kidogo ili kuongeza volume kwenye AC yako ili kusudi basi upate ile performance ambayo unaitaraji. Kingine ambacho kinaweza ikasababisha AC yako isiperform vizuri ni pale ambapo unakuta condenser yako imejaa uchafu. Labda kwa mfano kama sasa hivi tumetoka kwenye kipindi ambacho kuna barabara zetu zina matope nini. Sasa watu wengine wao wana tendency ya kusafisha Ile condenser ambayo inakuwa pale mbele ya radiator. Ile condenser ikiwa imejaa uchafu, let's say some dusty, some mud remaining, zile mabaki ya matope tope yamebaki pale kwenye condenser yako, ile inakwenda block airflow. Kwa hiyo airflow yako ikiwa blocked, maana yake itasababisha condenser yako isiweze kudissipate ya joto la, yani isiweze kutoa ile joto la gesi ambayo imeshakuwa compressed. Kwa hiyo hiyo kitu kwa kuna some limitation ya airflow, nao itasababisha gesi AC yako isiperform vizuri, probably na kupelekea hata kwa kuharibu kabisa condenser, I mean compressor, kwa sababu compressor na yenyewe ikiwa inapokea gesi ambayo inatoka ya moto sana, lakini pia inarudi hairudi ikiwa ya baridi sana, kuweza kuipoza compressor yenyewe, maana yake the compressor itself it will self destruct yenyewe, itaji self destruct na kujikuta compressor inatengeneza madude fulani kama meusi hivi. Yale meusi ni kama compressor imeungua mpaka imeunguza na mkaa wake ambao unatengeneza compressor ambao unatengeneza pressure na kuua compressor yenyewe. Kwa hiyo those are the things that you should know. Lakini kitu kingine, feni ya condenser. Hakikisha feni ya condenser yako inafanya kazi vizuri na ipo kwenye ina move upepo kwenye appropriate direction, kwa sababu feni inatakiwa inyonye upepo kutoka mbele kurudi nyuma, so ipulize kwenda mbele. Kwa hiyo kama feni yako it is rotating in the opposite direction, kwa mfano au it is doing the job in the opposite direction, maana yake uta experience some problem ya mpaka hata kufanya gari ku overheat pia. Kwa hiyo hakikisha feni yako inavuta upepo to the appropriate direction, lakini at the same time hakikisha feni zako zinafanya kazi. Feni kama gari inakuja na feni mbili za condenser, basi feni zote mbili zifanye kazi. Kama gari yako inakuja na feni moja, basi feni yako inatakiwa ifanye kazi na inazunguka kwenye speed ambayo inaitakiwa. Kwa mfano kipindi hiki cha jua kali, pressure ya system ya AC inakuwa juu, kwa hiyo feni yako inatakiwa izunguke at a very high speed kuhakikisha kwamba ina draw all the temperature ambayo inakuwa ipo kwenye ile condenser yako na kuifanya performance na kufanya AC yako hii perform vizuri. Lakini kama compressor yako, I mean kama condenser feni ya condenser yako haifanyi kazi inavyotakiwa na is not moving at a appropriate speed, obvious uta experience hii kitu. Na pia kitu kingine, performance ya nini AC pia inakuwa determined na health ya compressor yako. Compressor yako ina uhai kiasi gani? Compressor yako ikishaanza kuwa ni weak pump, maana yake na yenyewe utaanza ku experience tatizo la low performance ya AC, hasa unapokuwa kwenye mazingira ambapo umesimama, labda let's say kwenye foleni, kwenye traffic lights unapokuwa umesimama, au kwenye parking lot yako unapokuwa umesimama maeneo ya parking, au when your car is moving at a low speed, utaanza kuona tu kuna baadhi ya gari kwamba unaona gari ikishakuwa kwenye movement ambayo iko so kubwa sana au imesimama kabisa, utaona performance ya AC inashuka. Ukiona hali kama hiyo, maana yake you either have the problem ya airflow kwenye condenser yako, fan inaweza ikawa ina shida, au compressor yenyewe iko tayari weak pump. Kwa hiyo ikiwa kwenye situation ambayo compressor yako it is weak, maana yake you should consider to replace the compressor, kwa sababu tayari na yenyewe haitengenezi sufficient pressure ya kusukuma gesi, lakini it is also not creating sufficient suction pressure kwa ajili ya kuinyonya ile gesi upande wa low side, ili kuifanya ile gesi ifreeze kwenye upande wa evaporator huko na kupata ubaridi ambao unatakiwa. Kingine, ile compressor yako ifanye, I mean AC yako iperform vizuri hasa wakati wa jua kali, hakikisha filter ya AC yako ukifungua kwenye glove box yako hii kwa ndani hapo huwa kuna filter. Filter tunaita air filter ambayo inafanya kazi ya kufilter zile dust pollen particles ambazo of course ikitokea umezinhale wewe kama mwanadamu zinaweza kukuletea some problems, some allergies. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba pollen filter yako au kama tunavyoita Kitanzania Tanzania hapa air filter yako basi iko clean enough kuweza kuruhusu air, I mean hewa, I mean ule upepo kupenetrate vizuri ili kusudi AC yako ikufikie vile inavyotakiwa kulingana na setting. Kwa sababu unapokuwa una set hii speed, let's say you are setting here the fan speed maybe high, low hivi, maana yake you should see the volume of air ikiongezeka kulingana na setting unaokuwa umeifanya. Kwa hiyo maybe I should end there. Kwa Let's see you commenting. Nione what is your thought with regard to what I've said. Karibuni sana. Asante.